Boti iliyozama na kuua watu 9 katika mkoa huo usiku wa kuamkia jana imeondolewa majini katika Ziwa Tanganyika, huku miili yote ikitambuliwa na ndugu zao. Hivi sasa tunaungana mubashara na Jacob Ruvilo akiwa Kigoma. Ruvilo, bila shaka unatupata vizuri. Viongozi wa mkoa wamekuwepo katika eneo la tukio la ajali, wamesema nini mpaka hivi sasa?
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameongea na wananchi asubuhi ya leo. Kubwa zaidi ni kuwakumbusha kuwa na tahadhari wakati huu wa kiangazi ambapo upepo ni mkubwa katika Ziwa Tanganyika, kwa maana ya kuepuka madhara zaidi ambayo yanaweza katokea katika hilo. Lakini alichokizungumzia zaidi, kama unafahamu Ray, kwamba kuna changamoto kubwa ya usafiri wa majini katika Ziwa Tanganyika, na amewaambia suluhisho la kudumu ni swala zima la ukarabati wa meli ya MV Liemba ambao unakuwa ni usafiri wenye uhakika. Lakini vinginevyo kwa maboti yaliyopo sasa, kikubwa ni kuchukua tahadhari pale ambapo upepo ni mkubwa na mawimbi ni makubwa, basi hakuna haja ya kuendelea na safari kama hizo, wanaweza wakaegesha pengine kusubiri hali itengamae.
Sasa wamethibitika kufariki dunia katika ajali hiyo. Ni wangapi wameokolewa na hali zao ziko vipi kwa hivi sasa?
Jumla walikuwa ni 69 ndio hao ambao wamefariki na 51 wameokolewa, na kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi ACP Martin Otieno amesema wale wote ambao wameokolewa afya zao ziko vizuri, isipokuwa tu hao ambao sasa wamepoteza maisha, ambao taratibu zote zimekamilika na miili yao imechukuliwa kwa ajili ya mazishi kwa maana ndugu zao, na wote wametambuliwa na miili yao haikuwa imeharibika sana kwa sababu walipatikana mapema, miili yao ilipatikana mapema, kwa hiyo taratibu za mazishi zimeendelea, lakini wengine wako vizuri kwa mujibu wa maelezo yake.
Je, nahodha wa boti hiyo yeye taarifa zake ni zipi?
Kamanda amesema ataweka wazi yote hayo katika taarifa ya usiku juu ya kile ambacho kama jeshi la polisi kwa maana ya uchunguzi kujua shida ni nini zaidi, lakini japo amesema swala zima ni unaweza usilaumu yeyote zaidi ya hali mbaya katika Ziwa Tanganyika kwa maana ya mawimbi yenyewe. Kwa hiyo penginepo usiku atazungumza kile ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini sio kama vile ambavyo unaweza kuzungumza kwa upande wa gari kwamba labda kulikuwa kuna mwendo kasi au maboti yamegongana. Hapana, ni swala zima la upepo au umekuja na wimbi na umepiga. Kwa hiyo hapo huwezi kuzungumza lolote kuhusu nahodha.